Utashindaje majaribu? Majaribu yako ya aina nyingi huku duniani, watu wa Mungu. Kwenye kazi kunaweza kukatokea jaribu. Nyumbani kwako kunaweza kukatokea jaribu. Maisha yako binafsi tu linaweza likawepo jaribu. Lakini leo Roho wa Mungu anatuongoza kwa ajili ya kujifunza jambo hili. Je, twawezaje kushinda jaribu? Tutawezaje kushinda? Hebu tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo 4. Tuanze pale mwanzo tu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Hebu sema ajaribiwe na Ibilisi.
Ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Sio kwamba alikuwa anajaribiwa wakati akiwa anatenda dhambi. Neno linasema Yesu anajaribiwa, lakini amefunga siku 40 mchana na usiku, na anasema baada ya hapo akasikia njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Jaribu hilo. Ana njaa kweli kweli, haoni chakula, haoni mahali ambapo ni hoteli, mahali popote anaweza kupatiwa chakula, na njaa imemkamata siku 40 amefunga. Lakini sasa angalia mjaribu jinsi anavyokujaribu pale kwenye tamaa yako, pale kwenye kile unachokihitaji, hapo unaweza kujaribiwa. Yaani shauku ya kitu unachokipenda, sinipate huyo mwenzi wa maisha tu, sianioe tu, sinipate hiyo fedha tu, si ni nini nini nini, hapo wanaweza pakatokea jaribu. Yesu ana njaa, ana uhitaji. Katika uhitaji jaribu linaweza likatokea hapo. Anasema naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo sasa tunamuona Bwana Yesu akiingia kwenye jaribu. Lakini Yesu anashindaje jaribu? Ndicho tunachojifunza siku ya leo, kwamba jaribu linapotokea, Mahali pengine panasema kuna mlango wa kutokea, Lakini tuangalie huo mlango wa kutokea ni wa namna gani? Jaribu limekuja, lakini unatokaje kwenye jaribu? Yesu, akumbe muovu Ibilisi hapo tunajifunza analo neno. Shetani kumbe naye nini? Analo neno. Kumbe naye analijua neno. Lakini sasa katika hicho anachokijua, wewe ukiwa unajua na kulitendea hilo neno kazi, utamshinda huyo mwovu Ibilisi. Ukiliishi neno utamshinda ule mwovu Ibilisi. Kujua neno ni jambo lingine na kuliishi neno ni jambo lingine. Kwa hiyo tunapojifunza neno, tunapofungua Biblia, ni muhimu sana kujifunza neno likajaa ndani yetu, likajaa ndani yetu, likajaa ndani yetu, ili mahali pa jaribu uweze kushinda. Na utashindaje mahali pa jaribu wakati una neno ambalo neno nimewafundisha mara nyingi ni Mungu? Akati neno likijaa ndani yako kwamba Mungu yuko ndani yako, unashindaje? Unaweza ukamjibu yule mharibifu sawasawa na neno. Anasema mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Sasa huyu anakuja kuleta neno kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini neno anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Kumbe sio mkate tu unaoniletea hapa kwamba nimkose Mungu ili nifanye jambo fulani nipate ule uhitaji, ile tamani nilionayo, nipate kile kitu. Kumbe sio hiyo tu, kuna maisha baada ya hicho unachonijaribu nacho. Akamwambia Mungu, akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kumbe ni katika kila neno. Akamwambia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Anasema kabisa Ibilisi naye anajua nini? Anajua andiko. Sasa unaweza kupita pagumu saa hiyo, vyuma vimebana kweli kweli, huoni shekeli, huoni kitu chochote. Yaani imekuwa sijui kama unapita katika lile bonde la uvuli wa mauti. Lakini neno linasemaje kwa habari ya kupita katika bonde la uvuli wa mauti kanisa? Si linasema kwamba hata kuacha? Kwa nini unahofia kwamba nitaanguka huku, nitaanguka huku, nitaanguka huku, wakati amesema hujapopita katika hilo bonde la uvuli wa mauti kwamba yeye atakusaidia? Wakati fulani ule wa corona, nikawa Ninaonyeshwa jinsi watu walivyokuwa wanashambuliwa, wengine wananiambia mtumishi omba, mtumishi niombee, nimeshashikwa hivi na hivi. Nikaonyeshwa kwenye ulimwengu wa kiroho eti kuna mtu anapita kwenye kadaraja kembamba, yani kembamba hivi, huku bonde huku bonde, alafu anapita hapo kwenye kadaraja anafanya hivi kama vile aanguke hivi. Akanionyesha huyo ni mtu anaye struggle katika ugonjwa, kwamba ameshakamatwa, ana struggle katika ugonjwa. Lakini alipoangalia juu akamwangalia Mungu, yule mtu likaja kitu kama ngao, kama ni vazi fulani hivi jeupe likamfunika, ili asiangalie, asione lile bonde, asione lile bonde, akabaki anaona pale anapokanyaga. Akaendelea tena, eti akaendelea tena, likaenda tena ile vazi likaenda tena mbele, likamfunika mpaka akamaliza pale anapopita. Na kweli akaniambia uponyaji umepatikana. Na niliona baadhi ya watu waliponywa waliokuwa wamenishirikisha kwamba tuombee mtumishi, homa zimeshatukamata, Hatuwezi hata kusikia ladha ya chakula mdomoni, lakini Mungu akawatetea. Kwa hiyo leo tuna somo kuu sana watu wa Mungu linasema tutashindaje jaribu? Neno linasemaje katika jaribu unalopitia? Umedhulumiwa, lakini neno linasema samehe. Kumbe nikisamehe hilo jaribu nalo litapita. Nyakati ngumu hazidumu. Neno linasemaje? Yesu akamwambia tena, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia. Fikiria kwa nini huyu mwovu Ibilisi anajiamini kiasi hicho, anamwambia Yesu aliyembeba Mungu haya maneno. Kwa sababu Adamu alipokosea yule mwovu Ibilisi alipata nafasi. Na alipopata nafasi, kwa hiyo yeye ndio maana anasema Mungu wa ulimwengu, lakini wa herufi ndogo. Ndio maana unaona wakati ukiandika hata ukicomment mahali usipende kuandika Mungu wa herufi ndogo. Mungu wetu ni herufi kubwa. Ukiandika herufi ndogo ni Mungu mwingine. Kuna Mungu na kuna Mungu. Yaani kuna sijui niliwekeje. Ndio maana tunasema Mungu wa miungu. Yaani huyo Mungu sasa, huyo ndio tunayemwabudu. Bwana wa mabwana. Mabwana kumbe wanaweza wakawepo, lakini ule wa herufi kubwa ndio Bwana tunayemwamini sisi. Kuna mtu ananielewa? Anasema ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Ibilisi shetani, kwa maana imeandikwa, sujudia Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Anajua kwamba ni mwabudu peke yake. Wewe unaabudu nini? Tumekuja hapa kumwabudu Mungu, sivyo? Na ujue kuna vitu vitatu ambavyo ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Wewe unayerekodi rekodi vizuri. Kuna vitu sita ambavyo ndilo kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Vitu hivi ni nini? Yaani kusudi la uumbaji wa Mungu kwenye maisha yetu sisi tuwepo hapa duniani. Hilo kusudi la kwamba wewe Musa nimekuweka huko duniani, kusudi la Mungu kukuweka duniani ni nini? Mungu amekuweka duniani, tumewekwa duniani tuwe furaha ya Mungu, fahari ya Mungu. Yaani yeye muumbaji akiangalia kiumbe alichokiumba kule duniani aseme hiki ni kiumbe changu. Lakini sasa ukiwa unafanya sarakasi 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 sarakasi, si unauchosha moyo wa Mungu? Ametuumba atufurahie yeye Mungu mwenyewe kwamba mimi ni muumbaji, nimemweka mwanadamu duniani amiliki na kutawala, mimi Mungu. Kitu kingine, tuwe sehemu ya familia yake. Tuko duniani kama sehemu ya familia ya Mungu. Sisi ni watu wa Mungu. Hatuko duniani kama sehemu ya familia ule mwovu Ibilisi, lakini muumba wa mbingu na nchi ametuweka duniani. Ndio maana ameweka dunia kama mfumo wa familia, akamweka Adam, akamweka Hawa, akamwambia nendeni mkazae muongezeke. Kwa hiyo Hawa anazaa na Adam, alafu wanaendelea vizazi na vizazi na vizazi. Babu yako akamzaa baba yako, baba yako akakuzaa wewe, na wewe una mtoto umemzaa, na mwingine ana mjukuu. Kwa hiyo ni vizazi na vizazi, tu familia ya Mungu. Alafu anasema uwe balozi wake duniani. Watu wa Mungu, kanisa, sisi ni mabalozi. Sisi ni mabalozi. Wewe ni balozi pale ulipo, kwamba wewe ni balozi, unaweza ukamwambia Mungu habari, mtu habari za ufalme, na yeye akamwamini Mungu wako unayemwamini. Kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye biashara, katika safari yetu ya maisha, sisi tu mabalozi wa Mungu. Yes, sisi zamani tukaimba mimi na wewe ni mabalozi wa Yesu, ni mabalozi Yesu waye, mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu, tu mabalozi wa Yesu, wa Yesu, tu mabalozi wa Yesu, Mwakilishe Yesu vizuri tu mabalozi. Tunapomsemea Yesu tunamsemea Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu miungu iko mingi. Lakini ukisikia mtu anaongea kwa habari ya Mungu huyo aliyemtuma Yesu duniani, huyo ndio Mungu wa kuabudiwa. Haleluya. Tutaenda kuangalia mfano mwingine wa mtu ambaye jaribu lilikuja. Tujifunze leo, tunashindaje jaribu? Naamini kuna kitu unakipata, unashindaje jaribu? Alafu hebu fikiria hili jaribu la namna gani? Nilitamani nifanye hichi kitu hivi. Yesu alitamani akute chakula hali. Alitamani mambo yaende tu vile anataka. Na unajua baada ya Yesu kushinda jaribu hapo, anaenda sasa, ndio anaenda kuanza kazi rasmi. Anaenda, anafika pale, anabatizwa, anazamishwa kwenye maji, anainuka, njiwa anatua juu yake. Anaanza kuongea kwa habari ya kwamba huyo ndio mwana wa Mungu, huyo tumsikilize. Huyu ndio aliyetumwa. Na Yohana akamshuhudia, Yohana Mbatizaji aliyembatiza. Na hapo akaanza kazi rasmi kwa kusudi lile aliyokuwa ameitiwa. Alizaliwa kwa kusudi Bwana wetu Yesu Kristo, lakini anaenda safari yake, anaenda. Anapoenda kufika miaka 30 anatumika miaka 3 kwa nguvu. Na hapo ndio unajua kusudi la Mungu limefungamana na wakati na muda. Kwa hiyo jaribu linaweza kuja kutokana na kusudi la Mungu ulilonalo wewe. Jaribu linajia hapo hapo kwenye kusudi la Mungu ulilonalo wewe. Ni kusudi la gani la Mungu liko ndani ya maisha yako? Kwa hiyo jaribu linakuja, lakini jaribu linakuja lina muda, lina majira, limefungamanishwa kwenye muda. Sorry, maono yamefungamanishwa kwenye nini? Kwenye muda. Jaribu sasa utalishindaje? Tunaenda hatua ya pili. Tumemaliza pale Yesu alivyolishinda, tukajua kwamba kumbe neno la Mungu linatusaidia kushinda majaribu. Niko kweli napita pagumu. Ni jaribu gani uko nalo kwa sasa? Ni jaribu gani uko nalo? Na neno la Mungu linasemaje kwa habari ya jaribu ulilonalo? Linasema atabariki kazi ya mikono yako. Linasemaje neno la Mungu? Linasema ombea adui zako. Umekuwa na moyo mchungu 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 tu kwa sababu ulifanyiwa ubaya fulani. Lakini neno la Mungu linakwambia huyo adui, huyo mtu aliyekufanyia ubaya, anasema muombee adui yako. Unamwombeaga adui yako kweli? Sema Mungu, naomba ufungue fahamu zake ili aweze kukujua, aache hivyo vitu anavyofanya. Anasema haya, ni jaribu gani unalopita? Neno la Mungu linasemaje katika hilo jaribu? Kwamba inasema mtii Mungu. Neno la Mungu linasemaje kwenye hilo jaribu unalopitia? Kwamba mtumainie Mungu. Ni jaribu linaumiza, ni jaribu ni gumu, ni jaribu. Lakini neno linasemaje kwenye hilo jaribu? You should know. Unatakiwa ujue katika jaribu hili lililonipata kwenye familia yangu, ndoa yangu inavunjika, neno la Mungu linasemaje? Nikate tamaa? Si linaniambia nisikate tamaa? Si linaniambia nisiogope? Neno la Mungu linasemaje? Linasema kila jambo na wakati wake. Kwa sababu naweza kuwa kwenye wakati wa kulia, lakini kumbe utacheka tu. Anayecheka leo watu wa Mungu, kesho anaweza kulia, na anayelia leo, kesho anaweza kucheka. Hakuna kitu kinadumu huku duniani, vinakuwaga ni vya kupita, tunabadilishana tu. Leo Musa anacheka, kesho fulani anasikitika, kesho mwingine anafanya hivi, lakini ni kama tunapokezana tu, kama watu wanaopokezana kijiti. Mhubiri akasema kila jambo na wakati wake. Je, uko wakati gani? Hebu tuende tukamwangalia huyu mtu mwingine aliyepita kwenye jaribu, tuendelee kujifunza. Mwanzo 22. Jaribu likusirudishe nyuma, mtoto wa Mungu. Lisikufanye ukamwacha Mungu. Jaribu lisikufanye ukaanguka. Usikubali jaribu likakuangusha. Linaweza kuja ni kubwa na likakuangusha na mpaka ukaacha huduma na mpaka ukaacha na nini, lakini usimpe ibilisi nafasi. Na watu wanaoshindwaga na majaribu, majaribu yanayowashinda ni wale ambao misingi haijasimama kwenye neno. Ndio maana ukishekishwa tu kidogo unashekisheki. Adui anakutumia mjumbe wa ule mwovu ibilisi. Mwovu ibilisi anakutumia mjumbe. Anakuja tu anasema ni bongo, anasema uchafu, anasema uharibifu. Wewe labda mnapendana, ni watu ni marafiki. Anakuja anasimama hapo katikati yenu, anaanza kukuambia. Na anakuja kama mtu hivi, unajua Lucy alivyokusema vibaya. Hey, alafu yule dada ana roho mbaya eti jamani. Sijui ni nani. Yaani anakujaza ili uanze kumuona Lucy ni mbaya. Pengine Mungu aliwakutanisha ili mfanye mambo makubwa, lakini akishasimama hapo akiwaweza. Lakini ukijua neno la Mungu Linasemaje kwa habari ya hichi anachoniambia huyu mtu? Ni adui anazungumza ndani yake au ni Mungu? Neno la Mungu linasemaje? Haya, kama amekosea mahali fulani, ni sawa mimi nikamwacha au nimuombee? Neno linasemaje? Neno linasemaje watu wa Mungu katika hilo unapita? Atabariki kazi ya mikono yako. Linasemaje neno la Mungu? Haya, nimesema tuende kwenye Mwanzo 22, tuanze hapo moja. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu. Kumbe Ibrahimu naye aliwahi kujaribiwa. Kama wewe leo unavyoweza kujaribiwa. Mungu anaweza kukujaribu ili akupeleke kwenye utukufu. Na mara nyingi mambo magumu yanapokuja ni ili kukupa hatua nyingine ya baraka, ni ili kuku-upgrade, kupanda ngazi nyingine ya baraka. Ndipo hapo unapoona yani hali ya, yani ni kama ule mama anapotaka kujifungua mtoto, maumivu, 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 maumivu. Lakini mimi sijai kuona kama akitokea basi unakuta labda sijui ni ugonjwa umemkamata au ni akili yake imevurugika, akaanza kujibana asipushi mtoto wake, akazaliwa akamulia mtoto tumboni. Sasa kwa nini wewe jaribu hilo kashikashi hilo linataka kukurudisha nyuma? Kwa nini linataka kukuachanisha na Mungu? Kwa nini? Ni kwamba kuna jinsi ufahamu wako haujakaa vizuri, lakini mama mjamzito anaufahamu kabisa mtoto lazima atokee hapo anapotakiwa kutokea. Sasa nikijibana atatokea wapi? Na wewe ukijua kwamba neno la Mungu linasemaje katika hili jaribu ninalopita, kwamba ni lazima niliishi neno la Mungu, ni lazima nikazane kumuishia Mungu, ni lazima nikazane kumuita Mungu, ni lazima nitie bidii. Ukishakuwa na ufahamu, adui anachezaga na ufahamu tu wa kwetu, anakuogopesha. Ndio maana kwenye Biblia neno la kwa habari ya usiogope liko kila siku, yani kila kukicha Mungu anakuambia usiogope. Mungu ana kesho yake anakuambia usiogope, kwa sababu adui akiweza kukutilia hofu kwenye maisha yako atakuangusha. Yesu alikuwa ngangari, akamwangalia hivi akamwambia imeandikwa, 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 kwa kujiamini. Sasa na sisi tunatakiwa tujiamini, na tunapokuwa na neno ambaye ni Mungu tunakuwa ni watu wa kujiamini kweli. Na umeota kabisa mtoto wako amekufa hapo, na unaona mtoto anaumwa kabisa, ni kama anataka kukata roho. Jaribu zito namna hiyo. Unajua kama mtu ukiwa mzazi kama sisi wa mama, yani unatamani hata umbebe ule mtoto ule ugonjwa tu uje tu kwako ili mtoto apate release. Sasa angalia hilo jaribu linavyoweza kuja kwako, jinsi linavyoumiza, linavyochoma. Unaona mtoto wako anakata roho hivi, lakini Ibrahimu akajua mbingu zimesema, Mungu amesema, alinipa Isaka na ananiambia nimtoe Isaka, mimi nitaenda kwenye huu mlima nitazame niuone ukuu wa Mungu. Sasa jaribu linapokuja kwako unatakiwa uwe kama Ibrahimu. Ibrahimu nadhani aliliangalia, akalitafakari, akawaza na kuwazua. Hatuandikiwi tu hapo. Akasema nimwambie Sara? Hapana, huyu Sara ataniambia acha. Jinsi anavyompenda Isaka ni kama moyo wake sasa unaanza kumwabudu Isaka. Nikamwambia kwamba naenda kumpeleka Isaka kwenye dhabihu. Akasema nitamwangalia huyu aliyeniambia uzao wangu utakuwa kama mchanga wa bahari. Kumbuka Ibrahimu alishaidiwa na Mungu kwamba atapata uzao. Na amepata mtoto uzeeni wakati anaingia miaka 100. Lakini sasa anaambiwa tena huyo mtoto aliyeambiwa kwamba atakuwa na uzao kama mchanga wa bahari, anaambiwa nenda kamtoe sadaka. Kwa hiyo unaona hilo jaribu lilivyokuwa limekaa. Lakini tuangalie, tujifunze kwa Ibrahimu. Baada ya hapo Ibrahimu anapoambiwa neno gumu namna hiyo na anavyompenda kile kitoto, anafanyeje? Akasema umchukue mwanao, maana mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moabu ukamtoe sadaka. Mstari wa 3, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Katika jaribu sasa utaweza kutii, kwa sababu neno la Mungu linasema tii. Sasa jaribu unalopitia si ajabu tu ni umeshindwa kutii. Wakati Mungu alipokuambia, unajua kabisa neno la Mungu linasema hivi, yaani unajua kabisa, lakini ulitendei kazi. Unajua kabisa neno la Mungu linaniambia nisiguse hiki. Unajua kabisa neno la Mungu linaniambia niepukane na hiki. Lakini kwa sababu tu ya lile jaribu unaenda unafanya kutokutii lile neno la Mungu, alafu hapo ndipo machozi na maumivu yanazidi na lile kusudi la Mungu linacheleweshwa kwenye maisha yako. Angalia Ibrahimu sasa. Ni gumu, linaumiza, linachanganya, linatatiza, lakini yeye anasema ikiwa ni mbingu zimeongea kwamba mimi nifanye hivi, nitafanya. Mara nyingi waga sisi watu wa Mungu tuna hapo ndipo panapoleta kutokuwa chochote. Unashangaa mtu alikuwa amekusudiwa labda kuwa mtu mkuu sana katika jamii, Lakini anakuja kuishia tu mtu wa kawaida tu, lakini ni kwa sababu jaribu alipolipitia lilimshinda au akashindwa, kwa sababu Mungu alitaka akiweza ampeleke kwenye daraja lingine. Sasa angalia, utajua ni kwa nini naongea hivi, kwa sababu gani? Ibrahimu huku mbele unaona Mungu akiongea vitu vikubwa visivyokuwa na mipaka, lakini ni pale alipothubutu, pale alipothubutu. Ibrahimu anasema Isaka akasema, mpaka mtoto maskini anamuuliza sasa baba, kwa sababu hajaona hii desturi ya namna hii. Sasa baba, tuna makuni huku, anasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo, na kuni zipo. Baki anaona akili ya baba ni imekaaje? Wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa basi tu ili tuanze kumwandaa? Ibrahimu akasema Mungu atajipatia. Unajua neno lake lilikuwa na nguvu sana kwa ule mtoto, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoenda kufanya. Kwa hiyo ongea maneno makubwa katika hilo jaribu unalopita. Ongea maneno chanya, sio hasi, kwamba mwanangu hapa ndio tumeshamalizika. Yeye anamwambia Mungu atajipatia, kwamba mwanangu, hii ni hatari. Sisi mara ngapi tunakuwa tunapita kwenye hilo jaribu na sema hey, kasheshe, yaani hapa tumekwisha. Lakini kumbe unatakiwa uongee positive, na neno lako linaumbaga vitu na Mungu anaweza akaliheshimu akalisimamisha. Ibrahimu akasema Mungu atajitwalia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Anaongea neno lenye nguvu na Mungu alilisikia. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye. Isaka naona na yeye kale katoto kalikuwa pengine kalipiga makelele au pengine ni kama hata akili ilikaruka. Yaani kanawekwa kwenye moto, baba ananifunga kama anavyomfunga yule kondoo. Au labda anabaki kumchekea tu babake, anajua baba anavyonipenda hawezi kuniweka hapa kwenye huu moto. Lakini baba kumbe anamsikiliza yule aliyemuumba. Basi anasema akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni. Yaani nia yake ya ndani ilikuwa kabisa ni anatoa sadaka. Kama Mungu amemnipa, anajua atakavyomrejesha. Ibrahimu akanyosha mkono, akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akatokea. Malaika wa Bwana akutokezee kwenye jaribu kwa jina la Yesu. Simama imara kwenye jaribu ukiliishi neno. Lakini nakwambia katika hilo jaribu unalopita, malaika akutokezee katika jina la Yesu akiwa amebeba majibu. Malaika akatokezea Bwana. At the last moment, ndio maana naambia at the last minute. Ndio maana nasema wakati akili ya mwanadamu inafikaga mwisho, hapo Mungu anajifunua. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema mimi hapa. Akasema usimuonyoshe kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa uwamcha Mungu. Kwa kushinda ile jaribu kwa nguvu namna hiyo, Mungu anasema amemcha. Mungu anapenda tumche. Ndio maana nimekusomea kwamba tuko duniani kwa ajili ya gani jamani? Tuwe mfano, watu wakituangalia wanaoamini na wasioamini waweze kuelewa. Nilikuwa nakutajia vitu hapa. Hebu ngoja ni hold kidogo hapa, sijui kama nilikutajia mpaka mwisho. Nilisema kwamba tuwe sehemu ya familia yake, tuwe mabalozi, tumwasi kwa waamini na wasioamini, tumtumikie. Kusema tunamwasi kwa wanaoamini na wasioamini, yaani mtu anayeamini akikuangalia hivi anasema kweli huyu anampenda Mungu, na yule asiyeamini akikuangalia anasema kwamba anaanza na yeye kumpenda Mungu. Kumtumikia Mungu. Kila mwanadamu aliyoko duniani yuko kumtumikia Mungu kwa njia moja au nyingine. Sio lazima ashike maiki kama Frida, sio lazima aimbe, sio lazima aombe, lakini maombi ni kwa kila mmoja ni sawa, na kushuhudia ni kwa kila mmoja. Tumesoma hapo kwamba tu mabalozi, lakini kuna njia mbalimbali za kumtumikia Mungu. Amekupa kazi nzuri ili kwamba katika hiyo kazi nzuri umtumikie nayo Mungu. Tumfanyie ibada. Thank you Lord Jesus. Akasema usimnyoshe kijana mkono wala usimtendee neno. Hapo tulishapita, tulikuwa kwa habari pale Mungu anaposema kwa habari atambariki. Ilikuwa mstari wa ngoja tuje hapo. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao pekee.
Aliyeweza kushinda jaribu.
Kafanya nini? Lakini amesimama na Mungu na akasema, maadamu uhai wangu upo, haujadhurika, sijakatwa kichwa, sijakatwa shingo, sijakatwa mikono, sijakatwa miguu, ningali na uhai na ninaweza kufanya kazi, nitapata tena. Lakini nitamshukuru Mungu kwa sababu amenishindia nini? Amenishindia jaribu. Ni jaribu gani umepita? Mbona umevunjika moyo namna hiyo? Ni jaribu gani? Hebu fikiria Ibrahimu angevunjika moyo, akavunjika vunjika, akasagika, akalala chini, akasema kama nikufa. Hivi unajua unaweza kupita kwenye doctor mtu anasema nife tu. Mungu nichukue, nichukue. Nakumbuka nilifanywa operation ya mtoto wangu wa kwanza. Nilipotoka theater sijui walisahau kunichoma sindano. Niliumwa, nikaanza kusema Yesu nichukue, Yesu nichukue, Yesu sitaka nisahau hiyo siku. Yaani niliumwa maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Nikasema wameacha mkasi huku kwenye hili tumbo au ni nini? Lakini nilikuwa na imani kubwa na Mungu. Nilichoangalia nilitamani tu Mungu afanye. Kwa hiyo Ibrahim kwa sababu pia alikuwa na imani angeweza akasema sasa hili limeshakuwa gumu Mungu, wewe nichukue tu kuliko nianze kuona na mchinja mtoto. Ah, nichukue tu. Hiyo nikamchinja mtoto. Ah, acha bora tu. Lakini alitii. Alitii. Kwa hiyo Mungu anaweza kuruhusu jambo fulani likaja gumu mno, watu wa Mungu. Mungu atupe kushinda ili tuweze kufanikiwa. Haleluya. Akasema na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Anaendelea kuahidi sasa, Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Oh, rikaya basataya. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Tukaja kumuona Yusufu huko mbele, kajukuu kake kanaenda kwenye kenda Misri, kanaenda kuwa mtawala. Wanajibarikia kupitia yule mtoto. Yaani mambo yaliyonena Mungu kwa habari ya Ibrahimu yalitimia. Mahali pengine Ibrahimu alikuwa na imani mpaka inasema ijapokuwa kuna nyingine hakuziona akazishangilia kwa mbali, yaani kwamba hizo zinakuja, hizo zinakuja, na uzee wake umeshafika, akalala, lakini zikaja kwa watoto wake, zikaja kwa wajukuu, zikaja kwa kizazi chake, jinsi zilivyoendelea. Kwa sababu kwa mfano kumwahidi kwenda Kanaani, kwamba Kanaani amempa, lakini yeye alikuwa ameshaondoka tayari. Hata Isaka alikuwa ameshaondoka mtoto wake tayari, lakini zile baraka zinakuja tu kwa kizazi na kizazi na kizazi. Wanakuja kutawala. Ibrahimu akasema basi Ibrahimu, na katika uzao wa mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu umejifunza siku ya leo, kwa sababu umetii sauti yangu. Sasa angalia, hao walishinda wakafanikiwa. Yesu akashinda akatimiza kusudi kuu kabisa aliloitii. Ibrahimu akashinda akabarikiwa, na sasa tunaitwa nini? Akaitwa mbarikiwa. Na sisi kupitia baraka ya Ibrahimu na sisi tumerithi. Sasa kuna mtu mmoja kwenye Biblia yeye alishindwa. Alikuwa anaitwa Sauli. Sauli yani akapita kwenye kashikashi fulani wakati akiwa vitani, akasahau kitu Mungu ameongea, akaanza kwenda kwa akili zake. Mtu wa Mungu aliyemwambia kwamba wewe utafanya 1 2 3, anamjia anamwambia kituko gani hiki umefanya? Akasema mambo yalikuwa hivi, yalikuwa hivi. Akamwambia hivi, Mungu anafurahia sadaka kuliko utii. Akashindwa kutii. Na aliposhindwa kutii alipita pagumu, akaanza kuwindwa, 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 na mwisho akapoteza maisha yake na kizazi chake. Akabaki tu yule mmoja ambaye ndiye Daudi anakuja kusema, yuko wapi mtoto wa rafiki yangu, mtu ambaye ni wa jamii ya rafiki yangu Jonathan, nimtendee mema. Ndio tulijifunza ile Jumapili iliyopita. Ndio akamtendea kale kalikokuwa kamebaki tena kilema. Lakini mtu huyu kwa nini alikuja kupita mambo magumu namna hii? Alishindwa tu kutii. Alishindwa tu, alishindwa jaribu. Mungu atupe kushinda jaribu. Sasa unaona sasa, kumbe Mungu anaweza kuwa amekukusudia mambo makubwa, lakini sasa kwa ajili ya kile ambacho anataka ili ukikishinda akuinua, akuamini. Kwa sababu neno linasema kuna mahali pa kupita, ili akutengeneze, akuthibitishe. Wakati mahali pa kuthibitisha watu wa Mungu ndipo hapo tunakoseaga. Yaani Mungu anakuwazia mema kabisa, na mimi nimeona hata kwenye huduma, hata mahali pengine Mungu anawaza mema. Wakati Mungu anataka kufunua lile kusudi lake kwenye maisha ya mtu, unaona unashangaa umuone tena. Umuone tena. Tena unaweza ukaja una ujumbe kabisa, Mungu amekuambia, amekusemesha kwa ajili yake, na unashangaa mbona Mungu alisema kwa ajili yake simuoni ibada siku ya leo? Lakini ni kwa sababu hajajaa neno, alafu Roho Mtakatifu.
Unajua Roho Mtakatifu anamtumia mtu kuendana na uelewa. Kwa hiyo kama wewe ni mtupu, Roho Mtakatifu hana cha kukutumia. Kama wewe ni mtupu, anatumia kile unachokijua. Anasema na mtu kutokana na kile anachokijua. Sasa kama neno aliko ndani yako, ndio pale jaribu tu wewe, hata ibada hatukuoni. Jaribu tu, umekuwa na udhaifu mkubwa sana. Yaani ukiona kama eti unapita kwenye jaribu, inatakiwa watu wa Mungu tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu hayo mambo yapogo tu, maumivu yapogo tu. Yaani linapokuja ndio siku hiyo unakuwa wa kwanza ibadani. Siku hiyo unakuwa wa kwanza ibadani. Yaani anaweza akalileta kweli, hata jana usiku umepata shida, hata hujapata usingizi au umekuwa hivi imekuwa hivi. Lakini kwa wewe, kama wewe umesimama na neno la Mungu limejaa ndani yako, unaona hii ni fursa ya kwenda kwenye hatua nyingine, unalia. Angalia, kuna watu wawili, watu wa Mungu nikwambie. Kuna mtu akipatwa na shida kwenye familia au ya kwake binafsi au kazini au mahali popote, yaani mtu huyo unaona ameshasagika, hataki kuabudu, hataki kusifu, hataki kuja ibada. Mtu huyo bado hajamjua Mungu vizuri. Lakini angalia mtu anayepita mahali kwenye jaribu, akapita mahali kwenye jaribu, yani linaumiza, liko limekaa hivi, alieleweki, alifanya hivi, alafu ukashangaa umemwona hapo ibadani. Huyo mtu ni kwamba kuna jinsi amemjua Mungu na kuna jinsi Roho wa Mungu yuko ndani yake. Lakini ukiona mtu eti kitu tu, maumivu fulani yamekuja, ni mtu amemsema, amemteta, au jambo sijui limekaaje, yeye anaanza kuacha kuja na huduma au kuacha, yani hata kuimba hataki, hata kufanya nini hataki, kuomba hataki. Yeye ni mwana maombi, tunamtegemea kwenye maombi, aombee kanisa, aombee watumishi wa Mungu, humuoni tena kwenye maombi. Tunakubaliana mkesha, yani kwa sababu tu kuna kitu amepita hiyo siku haijaeleweka, wala huo mkesha hataki, asema ngoja nivute blanketi nilale, si nimekuwa na rough day. Takuwa na siku ya ajabu. Lakini yule ambaye anajua kwamba hii ni ile adui, hili ni jaribu, huu ni mtego, akija akianza kujinyenyekeza, akasogea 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 akasogea, unashangaa Mungu anaanza kujifunua kujifunua kujifunua. Mambo ya Mungu hayajagi chap chap. Wanga mambo ya Mungu yanakujaga taratibu. Kitu nimejifunza kwenye maisha. Mambo yale ya kishetani ambayo watu wanataka kuambiwa haraka haraka, sijui katoa hii, kafanya hivi, kafanya hivi, yanaweza ukaliona kweli limetokea saa hiyo hiyo, lakini halidumu, linakujaga kuleta machozi huko mbele. Lakini jambo la Mungu linaweza lisitokee haraka, Mungu akiwa anamfundisha. Mfano Musa, Mungu anamfundisha anamfundisha anamfundisha, anajua kusudi kubwa aliyoweka ndani ya maisha yake. Akiweza kutii sasa hapa chini Mungu alikomweka, akafanya vizuri, akanyenyekea, kule mbele sasa ndipo anapoenda kuona utukufu wa Mungu, lakini hakujua. Mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa kwenye redio fulani, ndio tuko watumishi wanafunzi, tulikuwa tunaongea kwenye hiyo redio, tunaongea maneno ya Mungu, hatupewi hata 10. Usafiri ni wa kwako na upewi hata shilingi. Lakini saa nyingine moyoni tunasema hivi, kweli mtumishi mbona ana mahela sana? Mbona tunaongea huku kwa habari ya ibada, tunaambia watu njooni ibada. Tunaenda asubuhi na saa nyingine tunaingia vipindi vya usiku. Njooni ibada, kesho kuna ibada. Ibada itakuwa ni ya tofauti. Mtumishi wa Mungu amesema neno linahusiana sijui na nini. Baraka yako iliyofichwa inaenda kufunuliwa. Njoo ibada siku ya kesho asubuhi, sijui saa 2. Huo umefika kwenye, yani tunaongea masaa na masaa kwenye redio. Lakini tunatoka hapo tunatafuta gari hatulioni, hatuna nauli. Na kesho unatakiwa uje ibada na nyumbani unatumia nauli mabasi mawili unapanda. Lakini kipindi kile tulikuwa hatuelewi, lakini tulikuwa tunafanya kwa sababu kulikuwa na upako mkubwa sana na Mungu anatusukuma, tulikuwa tunafanya tunafanya tunafanya. Na katika kule kwetu kufanya, sasa imekuja kutokea nimekuwa mtumishi. Wakati watumishi wengi tunakuwa na vipindi vyetu, watumishi wengine ni watu wamefanya wana huduma, lakini kuongea redioni au kwenye television yani kwao ni changamoto sana. Yaani akiwa madhabahuni unamuona yuko vizuri, lakini akishaingia ni redioni ni kwenye television. Lakini kumbe Mungu alikuwa ananifundisha kwamba utakuja kusimama kwenye television, kwenye redio. Hata nilipopata fursa ya kuongea kwenye television kule, ilikuwa kule Ngaramtoni, inaitwa nini ile television ya kina Fide. Nilipata fursa kule, wakasema mtumishi njoo ongea maneno ya Mungu. Kwa hiyo ikawa ni nini? Yaani mimi kwangu ni rahisi tu. Yaani napenda ni rahisi tu kuhubiri kwenye nini? Lakini mwanzoni ilikuwa ngumu. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo Mungu anakupima. Mtumishi mmoja akawa anasema, jamani, anasema walikuwa wanaenda kwenye uinjilisti, wako na mchungaji, na mwingine anasema alikuwa na mke, lakini wanaenda kwenye uinjilisti siku 3, wanaenda vijiji, akirudi nyumbani hawana hata shilingi hata 10. Anasema huyu mwanamke tutakula nini hapo nyumbani? Wanajua mtumishi ataleta atawapa posho ya nguvu ya kwenda kula nyumbani. Siku hiyo mtumishi anasema kabisa mke wake ameshamwambia hamna chochote. Akamwambia, akawabariki, mmetoka kwenye kazi ya Bwana na wabariki. Akaenda nyumbani, akaenda nyumbani, lakini simu ikaja.
Akamwambia naomba uniitie mama aje. Mama akaja akapewa chakula. Lakini Mungu ana njia zake, usikate tamaa na kuzimia moyo. Na kesho yake wanaitwa wanaenda, na kesho yake anaitwa. Sasa hivi ni mtumishi mkubwa mno, anaenda mataifa na mataifa na mataifa. Anasema kipindi kile niliona kama mtumishi mbona kama ni dhalimu hivi. Na watu wakitoa sadaka hawatoi kwa nani? Hawatoi kwa wale, yani hata kama wewe ni mwinjilisti unaenda naye kwenye injili, hawakupi wewe, wanampa mtumishi. Wakijua nyinyi mnaenda kwenye injili, mmefunga jioni mtakula na hivi na hivi. Lakini akasema mtumishi alikuwa hawapi. Hawapi. Mara chache sana alikuwa anawapa, lakini kumbe walikuwa wanaandaliwa kama askari. Alikuwa anahadithia mtumishi, nikawa nashangaa kweli. Anaandaliwa kama askari. Akasema sasa siku zilivyozidi kwenda, na mimi nimekuja kuwa na huduma na kanisa, nikaja nikaona jinsi kumbe mtumishi naye alikuwa anapita pagumu. Lakini sasa ameshakuwa mtumishi mkubwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukiwa na neno tutashinda majaribu. Tukiwa na neno tutashinda. Tutashinda, utajitolea, utajitolea. Na mimi nimeona kwa Mungu unaweza ukamtumikia Mungu hapa akafungua milango mingine sehemu tofauti tofauti. Mimi ningesema kama ni hizi sadaka hizi tunategemea hapa kwa siku hata 15,000 haifiki. Tuseme ndio tunategemea tule, tuvae, tufanye kila kitu, tufanye kila kitu, tufanye mambo yote hapa tuliofanya. Na kumbuka mambo mengi tuliofanya hapa hata hatujawachangisha. Ni watu wale wengine. Kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuhubiria mataifa na mataifa na mataifa. Anamuinua mmoja tu anasema mimi natuma hii milioni 1, weka bati. Mimi natuma hii ngapi? Kama vile viti vyote vyeupe tulivyonapo viti 50. Si ni mtu mmoja tu tumemwombea Mungu akapona, akavitoa. Kwa hiyo Mungu anakuwa na njia nyingi. Lakini kama tungezimia moyo tukasema kumtumikia Mungu nako ni kugumu. Kwa hiyo mtu wa Mungu usikate tamaa. Umeelewa watoto wa Mungu? Tusikate tamaa, tusizimie moyo. Sisi tujizi kujaa neno, jifunze neno kama Musa alivyosema, mimi kila wanasikia njaa hao, hawaoni chakula, hawaoni chochote.
Na wenyewe wakapita kwenye njaa.
Wanasema tumekesha hapa, hamna kitu. Hata biashara hawakufanya. Lakini sasa bwana mkubwa alipoongea neno wakalisikia, wakalitii, walifanikiwa. Ni Luka 5:1 inasema, ikawa makutano walipomsonga wasikilize neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena alimuona Simon ambaye ni Petro sasa. Alipokwisha kunena akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Alisema neno hilo tu. Sasa je, wanalitii? Tena ilikuwa gumu kwao kweli. Kwa sababu wale wanaona hii mbona ni kitu kimekuwa kigumu, tumehangaika hivi, yani usiku kucha hamna chochote. Yaani anasema eti tupeleke tu hapo hapo tuvue. Simon akajibu akamwambia, bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Akasema acha niamini neno lako. Unaona? Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutuvusha. Alipoamini lile neno mambo makubwa yalitokea. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia hivi. Yaani wanasema walipata samaki wengi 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 wa kushangaza ambao hawajawahi kuwapata wakati mwingine, lakini waliteseka na kukesha usiku kucha wasipate kitu. Lakini ni kwa sababu gani waliweza kulisikiliza hilo neno? Aliwaambia neno, lakini pia sio kulisikiliza tu, lakini walipolifanyia kazi Mungu aliwaonekania. Simama pahali ulipo, mtoto Alipolituma kwa Ibrahimu, alipolitii ukambariki, akaitwa mbarikiwa.
wa Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema yako ituongezee kiwango cha imani ili kwamba tuweze kushinda majaribu. Rika ya basanta ya monde ni monte. Baba yangu usiyeshindwa na kitu chochote, niko Baba, nimeinua kanisa lako mbele zako Mtakatifu Mungu naishi. Ninaomba neema yako ikasimame katikati ya mtu na jaribu analopitia. Kora baba sete ya mande moto. Baba, yamkini kuna jambo amepoteza, yamkini amepoteza, lakini Baba wewe unaweza kumpatia tena. Rika ya basataya, unaweza kumpatia tena Mungu unayeishi. Yamkini ameachwa ribose teremande remote, limekuwa kama jaribu, limekuwa kama mlima. Kora baba sataya, lakini Baba ulisema riko yobosikata, kwa neno lako hata mlima unaweza ukahama. Baba yangu umetuma neno kuhamisha hilo jaribu riko ya basata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu yeyote ambaye amekutana na jaribu, mtu yeyote anayepita pagumu, mtu yeyote ambaye anasikia kukata tamaa.
Vuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama vile Kristo Yesu alivyoshinda kwa neno, ukashinde kwa jina la Yesu, ukashinde kwa jina la Yesu. Neno linasema yeye ni Mungu wa kuponyaye. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Neno linasema yeye atakubariki. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Amesema ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema atakusaidia. Gongo lake na fimbo yake vitakuongoza kwa jina la Yesu. Hautajikwaa mguu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Jesus, kuna mtu anayeuguliwa. Natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote pale ugonjwa ulikopata nafasi, napeleka damu ya Yesu. Nasambaza kila uharibifu, natawanya kila uharibifu, naachilia radi ya moto kwenye ule ugonjwa, akawe mzima katika jina la Yesu. Kuna mwingine anapita pagumu kiuchumi. Baba, naomba damu yako ikamtetee, kwa sababu alipopata alikusahau. Yehova, naomba damu yako ikamtetee. Mungu wangu na Baba yangu, damu yako inapotetea, oh Baba, mkono wako unaonekana. Naomba damu yako ikamtetee. Mkono wako wenye nguvu ukamvusha hapo kwa jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu ukamvusha hapo kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kuvuka kwa jina la Yesu. Pokea neema juu ya neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord Jesus. Imekuwa kwako. Utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye akutia nguvu. Endelea kuangalia juu. Mahali popote utakapokutana na jaribu, angalia juu, na unapotakapoangalia juu utakumbuka neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya maisha yako, na utadumu kushinda na kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa yote. Kwanza mume wangu aliumia mwezi wa 7, sikuja kushukuru Mungu alipopona. Kama siku 3 zimepita, kweli tunapita pagumu, sehemu ngumu. Nikaota na napita sehemu ngumu kwa sababu nilimponya mumewe, hakwenda kushukuru wala kwenda kushukuru. Nikasema leo nishuhudie, niseme napenda kumshukuru Mungu hata kama yeye hatasimama. Lakini wanasema katika familia mmoja anaweza kutenda dhambi mkapigwa wote, lakini mmoja anaweza kusimama mkapata kuponywa wote.
Tukaponya wengine. Hebu mshangilieni Mungu.
Sasa
Ameanza kuhubiri kabisa. Wewe ni mtumishi wa Mungu eti.
napenda kusimama mimi kwa niaba yake, na najua tu ipo siku tu na yeye atasimama, atamjua Mungu wa kweli.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu.
Sasa napenda kuwakaribisha mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi kutoa shukurani kwa ajili yake Mungu alivyomponya na akarudi barabarani.
Amina.
Mungu asiweze kumpitisha pagumu pia kwa ajili ya familia yake, maana akiteseka pia yeye familia nayo itaumia.
Amina. Amen.
Sasa mimi nitasimama kama lango kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Yehova mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na kitu chochote na jambo lolote. Tazama binti yako amejitambua na neno lako limegusa maisha yake. Amesimama kwa ajili ya kukushukuru kwa sababu alishinda jaribu. Tazama Mungu mtakatifu, adui alitaka kutowesha uhai wa mume wake, lakini kanisa tulipoomba, Baba ulipotuma neno, baba yule akawa mzima na amerudi kazini. Mtakatifu Mungu wangu na baba yangu, kama alivyoamini binti yako ukamwokoe mume wake. Ulisema ukiokoka, tukiokoka utaokoa na nyumba zetu. Baba tazama ameokolewa na wewe, na anatamani mume wake na yeye aweze kuokolewa. Na achilie hiyo neema akazidi kushinda, na familia yake ikawe na amani, ikawe na furaha, ikafanikiwe na kuongezeka. Ni katika jina lako Kristo Yesu tumeomba tukishukuru. Amina. Imekuwa kwake.